Tukio alikuwa anatokea ni mengi. Kwa kumwaga mwaga vitu mtendaji pale, sikuongea yote nikamaliza. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Fida anapika makumbusho pale. Kontena yule mama usalama ili hapa. Mtendaji huyu alienda paka pale, akamkuta yule mama pale, akamwambia mmeshakatazwa kupika pika mabarabarani, kwa hiyo hapa mnasubiria nini? Akamwaga vile vitu, akachukua vitu akapakiza kwenye gari lake yeye, akapeleka vile vitu kata. Akatoka baba mmoja alikuwa mwanajeshi zamani, anaitwa Mzee Masawe, akaenda akamtoa kule kwa faini 50,000 kata. Yaani ninachokiongea hapo wote, yani nataka ni hata kibisha niwaite niwakusanyishe wote afu waone. Kuna mama mmoja yuko hapa Rose Garden, Mama Latifa, anapika anakaanga, alikuwa anakaanga miogo, maandazi kachoma kaweka kwenye deli, chai kwenye chupa chini. Alienda akamzimia jiko yule, kamwagia maji kwenye jiko, hataki kumuona pale barabarani, mdogo wangu mimi huyo, hataki kumuona pale barabarani. Yule mama akatoa vitu vyake akaondoka. Akawa anapika maandazi nyumbani kama anavyopika mimi, anaenda anaweka pale barabarani na chupa za chai anauza. Mpaka leo bado yupo. Ilikuwa siku ya Ijumaa mwezi wa 4, ilikuwa chungu 17. Mimi huwa napika maandazi asubuhi, napeleka pale kwa ajili ya chai, alafu napika maandazi jioni, napeleka jioni, naenda kufutulisha na tambi, maharage, viazi napika, naenda kufutulisha pale Shell Sayansi, naenda nafutulisha pale kwa wadada wawili. Sasa siku hiyo nimepika maandazi asubuhi yameisha, nimechoma maandazi ya jioni, maandazi 300 kwenye deli ili maji mpaka juu, mengine nimeweka kwenye mfuko, nimeweka chini ya meza. Nimeandaa ili watu wanaopita mmoja mmoja anavokota mpaka ikifika kule napo na kufutulisha, maandazi yamefanyaje? Yamepungua, yanaisha haraka. Yule baba ilikuwa Alhamisi. Alhamisi katoka pa kutoka akaenda pale garage pale. Sijui alichokiongea, sijui alichokisema. Akatoka pale akaja akamkuta huyu baba nefu hapo, huyo hapo. Kumkuta akamwambia, nyinyi si nilikwambieni hapa muondoke, bado mnasubiria nini? Si nilikwambieni hapa muondoke, bado mnasubiria nini? Akasema, da, mimi utaratibu bado sijaujua, kwa sababu wewe mwenyewe ulisema mtaongea na huyu mwenye magorofa haya pale tulipokuwa tunafanya biashara zamani, turudi pale ili hapa tupaache. Mpaka sasa hivi mimi sijaelewa. Akabeba deli la maandazi, akabeba katoni za maji mbili, akabeba juisi take away hizi, kuna mweneji za mweneji orange nini, soda, akaacha soda chupa moja ya Coca na maji mawili kwenye ile deli naowekea mimi vitu vya baridi. Akavibeba akaondoka navyo saa 11. Tumekaa na dogo zangu tunajiuliza saa 11 hii kuna ofisi gani kata ikawa iko wazi? Tunaambiwa twende na hela, ndio nini inaitwa nini? Twende na hela tukajitolee faini 50,000, mje na faini 50,000 mje mtoe. Saa 11 hii tuende na faini, vitu vyenyewe hivi So kweli. Nikamwambia jamani, tusiende kule, twendeni kwa mdiwani. Nikawabeba wadogo zangu tukaenda kwa diwani. Kufika kwa diwani akasema mimi kweli nimetoka jini, nimechoka, naomba mnisamee, ngoja nipumzike, kesho asubuhi njooni. Si tukarudi nyumbani kwa uchungu vibaya. Maandazi yale unayapeleka wapi? Kesho Jumamosi hamna ofisi, kuna Jumapili. Mi wanangu wanaishi vitu, kiangalia nishapika maharage yako jikoni, hivi vingine nimevimenya, nimevikatakata, nimeviloweka, nimetumia gharama yangu. So kweli nimerudi nyumbani, ile miogo niliiacha kwenye maji, kwa vile sipikaji miogo mingi sana ya futari. Napika kidogo na viazi, sipiki vingi, napika kidogo na tambi kidogo, kwa sababu napakua kidogo kidogo vyote vienee hivyo. Basi asubuhi kulivyokucha, siku ile tukaenda kwa diwani. Kufika pale diwani alituangalia, yani hakuamini. Diwani pale hakuamini. Akauliza, mbona mmekuja huku? Tukamwambia tulikuja toka jana. Mtendaji jana kabeba vitu vyetu kaondoka navyo kaeka kwenye gari lake. Kwani gari lake siku hizi limekuwa gari la manispaa? Akasema unasemaje?
Nikamwambia mtendaji jana kaja, kabeba deli langu la mandazi, kabeba maji, kabeba juisi, kaondoka navyo. Basi akasema ni kweli mnachoongea, kwa sababu pale kulikuwa na mwenyekiti wa wazazi wa kata. Kweli? Nikamwambia yeye kweli. Akampigia simu. Kumpigia simu akamwambia sasa hizi mzuri, uko ofisini? Hapana, nimetoka. Umetoka eh? Kuna wananchi hapa wamekuja kulalamika, umewabebea vitu vyao. Hawa mama wana watoto, wanafunzi wanasoma. Wana nanili watoto wanasoma tuition. Watoto kuna kuumwa. Kwa nini usiende viwandani kule? Watu wa sasa hivi wameruhusiwa kupika pika mavyakula nini? Na wewe mwenyewe kwenye mkutano, tumekaa kwenye mkutano. Yaani siku aliochukua hivyo vitu, yaani siku ya tatu tumekaa kwenye mkutano hapo, karuhusu mwenyewe. Pikieni nyumbani, njooni muweke na miamvulioni, sitaki kuona majiko barabarani. Sisi tumetii amri. Kweli tumepika nyumbani, tumepeleka pale, hatupeleki majiko. Hapo hapo hatupiki nyumbani, tumepeleka majiko. Bado tunachukuliwa mandazi. Hapo hapo bado tunajiuliza, mbona pembezoni kote kule kuna majiko? Huyu mtendaji kachaguliwa kule serikalini kwa ajili ya mwamvuli huu mmoja wa kwetu, au kachaguliwa kule kwa ajili ya eneo hili hapa tunafanyia sisi biashara? Sasa nikaa naona uchungu, mamangu lile eneo kalipata kwa shida. Na eneo lile pale kulikuwa poli kote, hadi ile kaushi pale kulikuwa na majani kote poli. Leo huyu baba katokea wapi anakuja kutunyanyasa hivi? Watendaji wangapi wamepita pale kata, tujai kunungunika na kuongea maneno ya uchungu kama haya. Leo hii huyu baba anakuja kutufanya hivi, sio kweli. Nilimwambia diwani, nimefanya kazi ya chama ndani ya miaka 12, katibu wa UWT miaka 12, nimefanya kazi ya chama mjumbe wa nyumba kumi miaka 5. Mimi hapa Betha, jina langu wilayani lipo kule linajulikana CCM. Kata ukienda pale namtaka Betha Stefano, anakuleta hapa kwangu. Panda gari teremka hapo sayansi. Panda bajaji bwana nipeleke kwa Malona, anakuleta mimi kwangu Betha. Saya hapo makumbusho bwana nipelekeni kwa Betha Onyango kule bondeni, anakuleta kwangu mimi. Leo mimi nije nimnunukie mtendaji huyu na miaka mingapi mpaka sasa hivi nilipofikia? Aongee kama mimi nachongea uongo, aongee kama mimi nachongea ukweli. Kweli mtendaji yule alinikwaza. Miaka ya nyuma mamangu alikuwa anafanya biashara pale Kandolo ile Kikwete. Walikuja wale Kandolo paka pale na greda. Niliwaambia mama, hii sasa hivi safisha jiji, toa vitu vyako vyote. Mbona tukulalamika? Mbona tukupiga kelele? Mbona tukukasirika? Ilikuja nini? Bomoa na wanamgambo. Sasa hii kaja na gari lake, kafungua buti lake, kapakia vitu, anaondoka navyo. Lile gari la manispaa la kazi yake au la kwake? Hebu tuulize tu kwanza, kama uje na begi lako, chukua mandazi umimine kwenye begi uondoke. Sasa wewe lile begi la kazi au lile begi la ofisini? Baada ya hapo mbunge alivyofika, nikaanza kumuelezea yalotokea, akanipa msingi wa 30,000. Kwa hiyo sikuweza kuendelea na kuchoma maandazi kwa sababu maandazi ni msingi wake mkubwa. Nimeanza na kukaanga miogo ili niongezee ongezee niweze kurudia kukaanga tena na maandazi na biashara zinginezo.